Skills Path Networks. Learn more, teach more.
Leo tuangalie vidokezo 10 vya kufanikisha chochote unachotaka katika maisha. 1. Zingatia kujitolea na sio motisha. Je, umejitolea vipi kwa lengo lako? Ni muhimu sana kwako na uko tayari kujitolea nini ili kufanikisha? Ikiwa unajikuta umejitolea kabisa, motisha itakufuata. 2. Jifunze kutafuta maarifa na sio matokeo. Ikiwa utazingatia msisimuko kwa ugunduzi, uboreshaji, kukagua na kujaribu, motisha yako itachochewa kila wakati. Ikiwa utazingatia tu matokeo, motisha yako itakuwa kama hali ya hewa, itakufa wakati tu unapogonga dhoruba. Kwa hiyo ufunguo ni kuzingatia safari, sio marudio. Endelea kufikiria juu ya kile unachojifunza njiani na ni nini unaweza kuboresha. 3. Fanya safari iwe ya kufurahisha. Ni mchezo mzuri sana. Dakika unayoifanya iwe mbaya, kuna nafasi kubwa itaanza kubeba uzito mzito wa kihemko na utapoteza mtazamo na kukwama tena. 4. Ondoa mawazo yanayodumaa. Mawazo huathiri hisia na hisia huamua jinsi unavyoona kazi yako. Una mawazo mengi kichwani mwako na kila wakati unakuwa na uchaguzi wa yapi ambayo utazingatia. Yale ambayo yatakufanya ukwame, kihemko, yatakayokutia hofu, yatakayokutia mashaka, au sababu zile ambazo zitakusogeza mbele, msisimko, kujaribu vitu vipya, kutoka nje ya eneo lako la raha. 5. Tumia mawazo yako. Hatua inayofuata baada ya kuondoa mawazo hasi na kutumia mawazo yako, wakati mambo yanakwenda vizuri, umejaa nguvu nzuri, na wakati unapata shida, unahitaji kuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo, badilisha hali yako. Ukiendelea kurudia nachukia kazi yangu, nadhani ni maneno yapi yatakushawishi? Ni swala la mawazo. Daima unaweza kupata kitu cha kujifunza hata kutoka kwa bosi mbaya zaidi ulimwenguni katika kazi ya kuchosha zaidi. Nina mazoezi mazuri kwako. Kwa siku 3 tu, fikiria na sema mambo mazuri tu, tazama kitakachotokea. Acha kujipendeza. Namba 6, acha kujipendeza. Kuhamasisha na kunamaanisha hatua na hatua huleta matokeo. Wakati mwingine vitendo vyako vinashindwa kuleta matokeo unayoyataka. Kwa hivyo unapendelea kuwa mzuri kwako na sio kujiweka katika hali ngumu. Unasubiri wakati kamili kwa fursa, wakati unajiendesha kwa vilio na wakati mwingine hata katika unyogofu. Toka huko, jipe changamoto, fanya kitu ambacho unataka kufanya hata ikiwa unaogopa. 7. Ondoa usumbufu. Vitu visivyo na maana na usumbufu vitakuwa katika njia yako, hasa vitu rahisi vya kawaida ungependa kufanya badala ya kuzingatia miradi mpya yenye changamoto na maana. Jifunze kuzingatia kile kilicho muhimu zaidi. Andika orodha ya vipotezaji vya muda au vya wakati na uwajibike mwenyewe, usivifanye. 8. Usitegemee wengine. Haupaswi kama kutarajia wengine wakufanyie, hata rafiki yako au bosi. Wote wako bize na mahitaji yao wenyewe. Hakuna mtu atakaye kufurahisha au kufikia malengo yako kwako. Yote ni juu yako. 9. Panga. Jua hatua zako 3 mbele. Huna haja zaidi. Jaza kalenda yako ya kila wiki ukibainisha ni lini utafanya nini na jinsi gani. Wakati ni jinsi gani ni muhimu kupanga ratiba. Pitia jinsi kila siku ilivyopita na yale uliyojifunza na urekebishe kile unachoweza kuboresha. 10. Jilinde na uchovu kwa maana ya kupumzika. Ni rahisi kuchoka wakati unapokuwa umepewa motisha sana. Jitazame kutambua dalili zozote za uchovu na chukua muda wa kupumzika. Mwili na akili yako hupumzika unapopanga kupumzika. Na wakati wa kufurahisha kwenye kalenda yako ya kila wiki. Fanya kazi anuwai, endelea kubadilisha kati ya kitu kiubunifu na kimantiki, kitu cha mwili na bado ukifanya kazi ya peke yako na timu. Badilisha maeneo, tafakari au pumua tu, funga macho yako au zingatia jambo moja kwa dakika 5. Na hizi ni dondoo muhimu za kufanikisha kile ambacho unahisi Unakitaka.